Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na Seneta Faki basi atimuliwa katika Mombasa Sports Club ambaye ndo alikuwa mwenyekiti, lakini ametimuliwa kama mwenyekiti wa Mombasa Sports Club, ambayo kitendo hicho basi kimesababisha mpaka jamii ya wanati wamejitokeza na wakalaani vikali kitendo hicho, na jamii ya Kiislamu pia wamejitokeza na kulaani vikali kitendo hicho. Hii hapa video. Make sure kabla hujamaliza kutizama video hii basi una subscribe ndio ukaweze kwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Leo tuona very shameful kuwa Kimani na three Asians waliotoka from India wanafukuza senator wetu in our ground. How is it possible? Kwa hivyo tunataka kuambia direct, nataka kumwambia Washo ambaye ndio trustee wa Sports Club. Takbir! Allahu Akbar. As immediately amregeshe, amrestrain senator wetu to be the member of that place, na wawe kwa makini. Plot number yao ni 260 na wa plot number is 261. Kwa hivyo hii ardhi yote kutoka huku mpaka mwisho kule ni ardhi ya Waislamu, na jambo lolote likifanyika pale according to our agreement, na wazee wetu wakati huo hawakuwa wajinga, they were very clever old mans. Waliwaambia Waingereza wasipotumia more than sports then waregeshe hiyo ardhi kwa community. Kwa hivyo we are demanding our ardhi yetu. It's not a favor, we want our ardhi. And we respect the court, we respect our president Ruto, and we respect our governor, but we want our land now.
Itakuwaje seneta wetu ambao kwamba yuko madarakani sasa hivi amekuwa ni mwenyekiti katika Mombasa Sports Club zaidi ya miaka 30 aje aondolewe kwa hali tetanishi? Si picha nzuri, na hii ni kumdhalilisha kiongozi wetu. Kwa hivyo tunatuma salamu zetu kama jamii ya Kiislamu. Hatungependa umwagikaji wa damu uwe ni wenye kupatikana mahala kama hapa, na hii njia ambayo kwamba imetumika ni njia ambayo kwamba inaweza ibua hisia za kijamii, kwa sababu hii si property ya mtu, hii ni mali ya umma, hii ni mali ya jamii ya Kiislamu. Katika eneo kama hili, kila jamii walipatiwa ground yao, kila jamii walipatiwa ardhi yao, na jamii ya Kiislamu walipatiwa hii ardhi. Kwa hivyo yeyote ambaye kwamba anachezea jambo kama hili ajue anachezea jambo la jamii, jambo la society.
La kwanza kudhalilishwa kwa kiongozi wetu ambaye sisi ndio tulimchagua ni dharau kubwa sana. Hayo ni madharau makubwa sana, ni kutuonesha sisi wanati wa Mombasa kama ambaye sisi hatuna maana. Kitu cha pili, kama alivyosema chairman, hii ardhi ni yetu, na kila ardhi, let the message get to all, kila ardhi waliochukua tutairegesha mikononi kwa wanati. Manake wanati sisi tumesimama na tuna haki sahihi, tutatumia njia zozote. Nasema tena, tutatumia njia zozote tuhakikishe ardhi kila iliyochukuliwa na watu ambao wamevamia tuiregeshe.